Sawa sawa, ndo hivyo kukaa tu nyumbani, hatima yake ndo hivyo, marafiki, makundi, nini, mpaka dakika hii unavyoniona, sina kazi, sina kibarua, najishughulisha tu mtaani na chochote kile kinachopatikana.
Mm. Mm. Mm.
Sina familia, sina mke, sina watoto. Kwa kipindi cha nyuma nilijaribu, wakati nilipofika hapa Dar es Salaam, nilitoka kule na mwanamke ambaye nilikuja niliishi naye hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najitafutia mwenyewe kwa njia ya kupiga debe, nikawa naishi naye.
Mm.
Sema nilivyokuja kujiingiza kwenye kundi la madawa, ndo ikabidi mwanamke yule anikimbie, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni wa kule kule Mwanza.
Mm. Mm.
Ikabidi arudi tena Mwanza kule Bariadi kwao,
Nyantuzu. Mm.
na nikaenda kule kumfuatilia. Baadaye nilipomfuatilia kule, ila nilimwacha sasa na mwanangu mmoja. Sasa sina uhakika mpaka dakika hii kama yupo naye au ni vipi.
Ah, mlifanikiwa kupata mtoto mmoja.
Wawili, wa kwanza alifariki hapa hapa wakati niko naye hapa hapa Dar es Salaam.
Pole. Mm.
Alifariki hapa hapa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye maisha haya ndo hivyo, mwanamke akaamua kurudi kwao na mimi ndo nikawa naendelea na maisha haya.
Kwa hiyo Kamili, ulianza kutumia dawa za kulevya ukiwa Mwanza au ukiwa hapa Dar? Sasa hivi ni saa 11 jioni, niko zangu hapa Sober House, Pili Misana Foundation Sober House, Kisiwani, Kigamboni, Kigamboni Kisiwani kwa Stevini. Na Pili mwenyewe ndio mimi hapa. Nimekaa hapa Sober House, pembeni yuko Bwana Flenki kule, muoneshe Bwana Flenki pale anakaangiza. Muoneshe Bwana Flenki pale. Bwana Flenki. Sasa kati ya hawa mabwana wawili kuna mmoja ambaye tulifanya naye interview hivi na miezi mingapi sasa hivi? Miezi 5 iliyopita. Yeye anaitwa Bwana Black. Black People, anajiita Black People. Yeye Bwana Black bwana, tulipiga naye story mbili tatu, sasa oh, mimi nimetoka Mwanza, nini nini, tukasema basi okay, natamani kuacha madawa, basi tukampa nafasi ya kuja Sober House kuacha kutumia dawa za kulevya. Hivi kweli Evans ndio huwa unapasua hivyo kuni kweli?
Ah, hapa naogopa nikipasua naweza ikakunanii machoni.
Ah, machoni. Basi kapasua za kule uendelee. Lakini sema sasa kelele ya kule tupigie kelele hii, au sio?
Ah, mimi
Sasa basi huyu Bwana Black, ngoja kwanza, unatukatisha story yetu.
basi niende kule.
Black nikampa nafasi twende Sober House siku hiyo, niko na ndugu yangu Gamba, akatuchenga. Umesikia Bwana Evans?
Yeah, ndio.
Huyu Black huyu akatuchenga, akatuchenga siku hiyo, nikatuchenga. Oh, mimi kwa hiyo sina nguo, si nikamwambia nguo utapata. Oh, si twendeni kwanza, si nikabadilisha, nikawaachia nauli yeye na Gamba. Kufika kwenye mwendokasi akamchenjia Gamba. Oh, nipe hiyo hela mimi nikafanye mambo yangu, nitakuja kesho. Gamba akanipigia simu, dada yule mtu kakataa. Nikasema achana naye aende akaendelee kuvuta huyo. Basi tukampotezea, ikapita kama wiki mbili tatu hivi, sijui mwenyewe huko mtaani ikawaje, akatupigia simu, oh, naomba msaada, nataka kuja. Tukamwambia tafuta nauli mwenyewe uje. Sijui alitafuta nauli wapi, sijui alikujaje, akafika mpaka hapa. Basi tukamsaidia akaanza matibabu ndani ya Sober House. Sasa hivi mwenzetu ndo huyo hapo, Bwana Black ana kitambi. Em tuone kitambi Bwana Black. Ana kifriji. Bwana Black ana kifriji, mambo yake ni mazuri. Yuko hapa kwenye genge kuni na ndugu yetu Evans. Jamani, si mnamjua Evans Bouncer Kidali? Hem, tuoneshe Kidali.
Wananijua vizuri.
Kidali, Bouncer Kidali. Sasa bwana, twende break, alafu tukirudi hapa tuje tumsikie nani huyu Black ilikuwaje jamani siku ile akatukimbia, ilikuwaje? Kwa hiyo twende break, alafu tukirudi tunaendelea na stori zetu. Basi Black huyu hapa mbele yenu na yuko na shavu lake Dodo.
Hivi kwa nini kwanza umejitaga Black? Ingawa wewe ni black, lakini yeye ulijisikia kwa sababu kuna watu, kwa mfano mimi hapa ni mnene, ukiniita bonge nachukia kusema kweli. Sasa wewe ni mweusi au watu walikuita Black au mwenyewe uliamua tu kujibatiza?
Black kutokana na baadhi ya marafiki niliokuwa naishi nao na mimi mwenyewe alikuwa ananiona mweusi, ndio maana akaamua kunipa jina la Black.
I say, unajua imepita miezi 5 mpaka sasa hivi uko ndani ya Sober House. Na mimi ni kati ya watu ambao nilikuwa na kukwepa kwepa. Yaani sitaki kabisa ndani ya hiyo miezi 5 nilikuwa sitaki hata kukutana na wewe mara nyingi, ili tukupe nafasi ya wewe kuweza kujitafakari na kuona kwamba uamuzi uliochukua wa kukaa kwenye Sober House ni uamuzi wenye manufaa. Wewe unajisikiaje? Nini cha tofauti kipindi kile unatumia na sasa hivi?
Tofauti ya kipindi kile na sasa hivi naiona ni kubwa sana. Haswa kiupande wangu. Sababu wakati natumia kipindi kile nilikuwa najiona tofauti yangu nilikuwa naisha sana tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ingawa na usisubiri kusifiwa kwamba bwana sasa hivi anapendeza na nenepa, hamna. Mimi mwenyewe kweli najiona mabadiliko yapo. Na najiona afya yangu sasa hivi inavyoendelea inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Vipi kuhusu akili? Utulivu wa akili yako ukilinganisha sasa hivi na kipindi kile?
Utulivu wa akili yangu ni kweli imetulia kutokana na sasa hivi nilikuwa sina mawazo ya kuwaza labda upande wa maisha yoyote yale, lakini sasa hivi zinajia fikira nyingi tu za kujijenga kimaisha ambapo nilikuwa sina muda huo. Nilichokuwa nawaza mimi nifanye tu mambo yangu ili nifanikishe, ni kulala na kuamka tu basi. Lakini sasa hivi ni mambo mengi tu ambayo nayofikiria na mpaka sasa hivi najiuliza nitayafanikisha vipi na nitaendeleza vipi. Najiona nimechelewa kweli kwenye maisha, nilikuwa najipotezea muda.
Kwa zamani ulikuwa ukilala, ukiamka, cha kwanza unachowaza ni kwenda kutafuta hela ili uende ukavute.
Ya ndio. Hakuna lingine nalowaza kwa sababu nikilala nikiamka lazima niwaze nitapata vipi hela ili niende nikavute. Manake nilikuwa najiona hapa duniani bila madawa siwezi nikaishi. Lakini kumbe si hivyo, inawezekana bila madawa naweza kweli nikaishi.
Na ulikuwa unaamini iko siku utakuja uache, yani vipi vile ambavyo ulikuwa ukivuta, ulikuwa unaenda lesi kutafuta hela unavuta, ulikuwa unaamini kama kuna siku unaweza ukaishi bila madawa?
Kipindi kile navuta nilikuwa sina matumaini hayo kama naweza nikaishi bila madawa. Lakini kwa sasa naweza nikatumaini kama madawa yalikuwa yananipotezea muda. Lakini kwa sasa hivi sasa naona madawa hayafai. Na mimi mwenyewe sasa hivi sitaki hata kuyasikia wala kuyarudia tena. Yani naomba Mungu aniepushe.
Amina, amina, Mungu anasikia. Kipindi kile tulizungumza na wewe tukakubaliana vizuri kabisa pale, tukakwambia bwana Black tunaondoka, au sio? Na wewe mwenyewe ukasema mimi dada niko tayari kuondoka muda wowote, yani hata sasa hizi mimi niko tayari kuondoka kwa sababu sina ambacho nimekisahau. Sasa ilikuwaje mimi nilivyoondoka na wewe ukabadilisha mawazo?
Wewe ulivyoondoka na mimi nilibadilisha mawazo kutokana na muda ule, labda kama tunavyosema sisi wenyewe kwamba huwa tunatumia njia na njama ya kupata ili tutumie. Kwa maana hiyo mimi niliona kama nikudanganye ili najua unaweza ukaniacha vyovyote vile ili mradi nikarudi kutumia. Kwa hiyo kwa siku ile nilikuwa sipo tayari
Kwa hiyo ulikuwa unajua mimi nitakuachia, yani ile kuona kwangu mimi na wewe lazima nitakuachia hela yoyote. Kwa hiyo itakusaidia wewe kwenda kutumia.
kwenda kutumia.
Lakini kweli si nilikupa nauli?
Ulinipa nauli, lakini nauli ile kweli niliifanya kama nauli, lakini nilipofika mimi maskani kule haikunitosheleza. Ilibidi nitumie njia zingine tena.
Sasa ilikuwaje siku zile ulikataa kuja, ukakaa kimya kama wiki hivi, wiki na nusu? Ilikuwaje? Nini kilikupata ambacho kikakufanya wewe ufunge safari kuja hapa mwenyewe?
Kilichonifanya hapa kuja mwenyewe, kwanza nilifikiria, afu isitoshe vile vile huwa sisi tunatumia kwa muda, lakini tunapotumia kwa muda kuna kipindi tunataka kuachana na haya mambo, ila tunakuwa tunashindwa. Unaona bwana. Sasa kwa mimi mtazamo wangu nikaona kwa mimi mwenyewe sintaweza kujiachisha hivi hivi, lazima nipate kampani, na hii kampani niliyopewa mara ya kwanza nisiichezee. Na mimi kweli nimeachoka, sema kama kuyachoka kinafsi nimeachoka, ila kimwili inaonekana mimi ndo tiba yangu. Kwa maana hiyo nikaona bora nitafute hii kampani inaweza ikanisaidia. Ndio maana nikawasili kwako na wewe kweli ukanisaidia.
Mimi nakushukuru.
Kwa hiyo siku ile wakati unakuja njiani ulikuwa una dhamira, mimi ninakwenda kuacha madawa, mimi nakwenda. Yaani ulikuwa umeweka kitu moyoni kwamba ninakwenda kuacha, haijalishi nakutana na mitihani gani, lakini leo nimedhamiria kufika pale na kuacha.
Ya, nilifikiria hilo swala.
Ingekuwaje kama umefika getini alafu ningekwambia bwana wewe nishakupa nafasi ukachezea usiingie, ungefanya nini siku hiyo?
Kwa siku hiyo mimi nisingeweza kufanya chochote kutokana na wewe mwenyewe, ilibidi ningeendelea tena kukuomba kimaombi na nisingekata tamaa kwa sababu nilikuwa nimeshaamua kwenye nafsi, ila sasa mimi mwenyewe ndo nikishindwa kufanya hivyo kama kuacha.
Kipindi kile unatumia, sasa hivi ungekuwa wapi muda kama huu? Muda kama huu ungekuwa huko maskani, ungekuwa wapi sasa hivi muda kama huu wa saa 11 hii jioni?
Saa 11 hii, saa 11 hii, yani kwanza nisingekuwa maskani, ningekuwa bado nahangaika kwa sababu si wenyewe tulikuwa tunajipangia tuna shift. Yani kama saizi nilikuwa najiwekea muda ule ambao naweza nikapata hela nikakaa kwa jioni nikatumia. Kwa hiyo kuanzia saa 1, saa 2 ndio unaweza ukanikuta maskani. Lakini kwa sasa hivi nakuwa bado nipo mitaani nahangaika tu kutafuta hela ili nipate kukaa na kutumia mambo yangu.
Dawa za kulevya zinanunuliwa kwa fedha. Unaweza ukaniambia bajeti yako kwa siku wewe ulikuwa unaweza kuingiza kiasi gani katika mihangaiko ya kutafuta pesa?
Katika mihangaiko ya kutafuta pesa kwa siku mimi naweza nikakaa mpaka nikipata kuanzia 10,000 ndo naweza nikakaa chini. Lakini kimatumizi nilikuwa najikuta natumia hiyo hela nyingi ambayo naweza nikatumia kwa awamu, kwa sababu asubuhi nitatumia 10,000. Nikienda tena Mungu kajalia nimepata tena hiyo hiyo hela nitarudi tena maskani. Kwa maana hiyo kila ninapopata mimi kipato nakimbilia maskani. Kwa hiyo nilikuwa sina idadi maalum ya kusema labda kwamba natumia kiasi fulani.
Kwa hiyo kwa siku, kuna siku unaweza kupata nyingi, kuna siku unaweza kupata ndogo, kuna siku ulishakosa kabisa.
Kuna siku ambayo unakosa ambapo naweza mimi sikubaliane na hiyo hali. Kwa hiyo nitafanya lolote nalolijua mimi ili mradi nipate.
Kama
Kama kufanya vyovyote vile, kama uhalifu, naweza nikatumia uhalifu, naweza nikatumia kumdanganya mtu, ndio.
mimi na imani umeshawadhuru wengi, hata kwa maneno, kwa kuwatapeli, au sio? Mimi nakupa nafasi kupitia Sober House TV waombe msamaha, msamaha wa dhati kabisa. Najua Mwenyezi Mungu umeshamuomba msamaha, si ndio? Lakini hebu pata nafasi ya kuwaomba, ingawa wao huwezi kuwaona mmoja mmoja, lakini tu kwa ujumla uweze kuwaomba msamaha na nafsi yako izidi kuwa huru.
Sawa, nashukuru kwa nafasi hiyo. Kwanza mimi nilikuwa naweza nikapenda nikaomba msamaha kama rafiki zangu waliokuwa waniona na mabaya nilikuwa nayafanya, naomba wanisamee, na pia vile vile hata wale nilowazuru nilikuwa naomba wanisamee kama watakuwa wananiona au wananisikia, nilikuwa naomba wanisamee. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu safi, na hapa nilipo naomba kampani yao yoyote ile atakao kunifikiria kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu msafi na nahitaji kampani kwa njia yoyote ile.
Mimi na imani Watanzania ambao wewe uliwakosea, jamani, watu ambao mlikosewa na Black, Black amejitambua. Yeye ana miezi 5 sasa hivi kwenye program ya Sober House na anaomba msamaha sana wa dhati, anaomba mumsamehe. Haikuwa akili yake, au sio? Ilikuwa ni akili ya madawa. Sasa Black, mimi binafsi ni shahidi, nashuhudia waraibu huko mitaani wakifanya matukio mengi, lakini pia wakifanyiwa matukio mengi. Kuna muda unasema da, huyu mtu anapigwa hivi hivi, haumii kweli? Unakuta tena kesho anaenda anaiba tena na anapigwa tena, kesho kutwa tena anaenda tena anaiba na anapigwa. Wewe ni matukio gani ambayo uliwahi kuyafanya enzi za utumiaji wako ambayo ukikaa unasema da, aisee, hichi kweli kilikuwa ni kichapo,
Mimi enzi za utumiaji wangu nimefanya matukio mengi, yaani matukio mengi ambayo
ambalo unalikumbuka sasa, hiki nilifanya kwa kweli, hii ndio ilikuwa funga kazi?
tukio ambalo sitolisahau katika kupita pita kwangu mitaani, nilitafuta nikakosa, nikaamua nipite kwenye nyumba ya mtu nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nilienda kuangalia kama chochote nitapata, na kweli nilipofika ndani nikaangalia vitu vilivyokuwemo mule kama vitu vyake vya samani, nikakuta sijui kuna TV flat, kuna deki, kuna nini. Nikaona vile mimi ndo vinanifaa, ikabidi nibebe. Katika kubeba, kabla sijatoka tu mwenyewe, kumbe sijui alienda dukani, ikabidi akawa anarudi, akanifungia mlango kwa nje, akaanza kuita watu. Watu pale walijaa, na kweli watu walivyojaa pale wakasema, haya mfungulie bwana huyo atoke.
Alivyotoka bwana na vitu nimeviacha pale mlangoni, ikabidi wanikamate. Ndo akaanza kunipiga. Nilipigwa, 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 dakika ya mwisho yule mama kwa kuwa ni mwanamke naye alikuwa na huruma kama mzazi, akawastopisha wale watu, lakini baada ya kunichukua kuanza kuniingiza ndani, kuna mtu alitokea alinipiga jiwe. Hilo jiwe sintolisahau, maanake ile jiwe hata ndani kwenye sikuingia, nilizimishwa pale pale. Nikajishtukia niko hospitali. Haya, nimefika hospitali nimepata matibabu. Kesho yake tena kutokana na ulazimu niliokuwa nao, ilibidi tena mule mule hospitali tena nikafanya tukio lingine tena, nikawaibia kama baadhi ya wagonjwa, niliwaibia simu, niliwaibia baadhi ya nguo zilikuwemo kwenye mabegi yao, nikaondoka navyo, nikazunguruka nyuma hospitali, nikaruka, nikaondoka. Baada ya siku mbili tatu wale walinzi sijui wa hospitali waliniona, nilipita maeneo yale wakaniona tena, wakanikamata, wakanipeleka kituoni. Kituoni mimi kweli nilienda kukaa mpaka jela, nilikaa sana, baadaye nikatoka.
Du. Lakini nimebaki mdomo wazi. Kwa hiyo ushafanya tukio mpaka ndani ya hospitali wakati wewe ndio ulikuwa mgonjwa. I say
Nilifanya tukio ndani ya hospitali kutokana na mimi nilikuwa mgonjwa, lakini ugonjwa ule niliokuwa nimeupata pale nikawa nauona kama ni mdogo kuliko alosto nilokuwa nalo, na nikajiuliza hapa mimi nitatoka vipi, kwa sababu hata huduma mimi natumaini ilikuwa bado haijaisha mule.
kuliko arosto.
Nilikuwa naendelea kupewa huduma, sema kutokana na ugonjwa nilikuwa naufikiria mimi ndo unazidi kuniumiza zaidi, ikabidi ni force kutoka mule na kufanya matukio hayo ili nikifika kule mtaani ninapokaa ili nipate mahitaji yangu.
Yaani wewe pale ulichokuwa unakiwaza ni kwenda kwanza kutumia. Yaani vipi utoke hospitali uende ukavute?
Niende nikavute. Na hilo kweli nilifanikiwa mpaka kutoka pale, lakini sio kama nilitoka kama nimepona. Nilitoka tu kwa shinikizo la ugonjwa wangu ambao ni arosto, na kweli nilipofanya hilo tukio nikafanikiwa, nikaenda mpaka pale nikatimiza mahitaji yangu.
Hebu ona akili za unga zilivyo za kijinga. Yaani samahani lakini yaani umeiba hospitali alafu ukaenda ukauza vitu alafu ukajisahau ukapita tena maeneo yale yale ya hospitali.
Ndio nilijisahau tena nikapita maeneo yale yale ya hospitali, kwa sababu si nilikuwa naona nimefanya tukio sijashtukiwa, na nilikuwa najipa moyo kwamba yule alikuwa ni mgonjwa tu anaotibiwa mpaka dakika hii hata kwa mule hospitali.
Kumbe wenzako wamekutolea taarifa mpaka kwa walinzi.
Kumbe walitoa taarifa mpaka kwa walinzi, na ni kweli nilivyoonekana wakanikumbuka, wakanikamata tena. Lakini wale sasa mimi hawakuniadhibu labda kwa kunipiga kama kile kichapo nilichopata au kikanifikishia kufika pale. Ilibidi wanipeleke polisi, na polisi kweli nilienda kukaa, niliteseka.
Pole sana. Hiyo ndo mitihani ambayo inakufanya leo hii ukiri kwamba hautarudia tena kutumia dawa za kulevya.
Nikiri na bado naendelea kukiri tena, na nahitaji msaada zaidi ili niepukane na janga hili.
Amina. Kwa hiyo wewe tulia mpaka uendelee kuwa safi.
Ndio.
Yaani mimi nitakisha mpaka unaoa upo kwenye sober house. Yaani nataka utoke ukiwa uko vizuri vizuri. Yaani ikiwezekana siku unatoka bwana Black mkewe huyo hapo, maisha yanaendelea, au sio? Inshallah tuombe Mungu. Jamani, ndugu zangu wa Mwanza mliokuwa mnanihoji kuhusiana na ndugu yetu Black, ndugu zetu wa pale Uhuru, Rufiji, Mkanyenye, Unguja, Mirongo Mirongo kule, jamani Black ndo huyu hapa. Yuko vizuri. Hebu mchukue juu mpaka chini waone yuko vizuri. Yuko vizuri sana Black, hana shida. Na hii nimewaonyesha tu maendeleo yake, lakini si kwamba namaanisha ndo kamaliza matibabu anaondoka soba, no. Bado anaendelea na matibabu, lakini cha kufurahisha zaidi hakai tu, anaendelea kusaidia na wenzie kazi za hapa na pale akiwa hapa ndani ya sober house. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya Black. Mpaka sasa hivi ana kitambi kile pale kifriji kidogo. Si haba kwa kweli. Mungu ni mwema sana, anaendelea kuonyesha mabadiliko ndani ya maisha ya hawa ndugu zangu ambao walikuwa wakitumia dawa za kulevya. Mimi jamani, tunaelekea kwenye maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya ambayo yatafanyika tarehe 2 hapa ndani ya nchi yetu, tarehe 2 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo huu ni ushuhuda ambao nitaendelea kukupa kwa hawa watu ambao niliwachukua kuwaweka kwenye Sober House. Usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili na wao waendelee kujifunza na mimi kupitia Sober House. Hapa nina barua nimeletewa kutoka ndani. Kuna mtu ameniletea barua yangu hapa. Dada Pili, kuna mtu ana barua yako, mzee mmoja kila siku ananiandikia barua, rafiki yangu. Hebu ona maandishi ya kidaktari. Kwa hapa nina barua hapa, nikishamaliza hapa nisome barua yangu, sijui kwa managing director kutoka kwa mgonjwa, sijui na dalili za nini. Okay, nitasoma hii barua.
Nitasoma barua yangu alafu nitamjibu. Jamani, na majukumu mazito, yani bado na rekodi, bado naletewa barua. Basi kwa leo mimi sina la ziada, niwatakie watazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoletwa hapa kwenu na sisi Sober House TV. Muendelee kutuombea kwa sababu kazi ni ngumu sana, lakini mi naamini kwa Mungu kila yote ni madogo, hakuna linaloshindikana chini ya jua hili. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kufanya kazi na kusaidia ndugu zetu. Sober House TV, say no to drugs. Mimi nawapenda sana, asanteni sana.